Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena nakukaribisheni katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi vyetu ambavyo lengo lake ni kule kukumbushana sambamba na kufundishana katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu Islam, leo tunachukua fursa hii adhim katika muda huu mchache kukumbushana katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kwayo juu ya kukumbushana. Kadhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia na yeye ametuhusia katika hali hiyo. Watukufu Islam, leo kwa uchache nataka kuzungumzia au kumkumbusha ndugu yetu katika iman, lakini pia ni mmoja katika maduati ambao tunaweza kusema ameianza dawa mapema. Allah amjalie kila la kheri katika dawa ambayo anaiendeleza na amlipe pamoja nasi jazaa au malipo makubwa huko tunakoelekea. Watukufu Islamu, huyu ni Al-Ustadh Sheikh Othman Maiko. Ndugu yetu huyu kwa kweli huwa tunamuona mara kwa mara akiwa analeta vipindi vina faida kubwa mbele ya awamu, lakini leo kuna ukumbusho ambao tunataka kumkumbusha. Haimaanishi kwamba kumkumbusha kwetu ni kwa sababu yeye elimu yake ni ndogo au kwa kumbeza, la. Jambo hili la kukumbushana ni jambo la wajibu, na kila mtu ana wajibu wa kumkumbusha mwenzake kwa ile sehemu ambayo ataiona kisheria haiko sawa. Watukufu Islam, kidogo binafsi nimeshangazwa na video za huyu ustazi wetu, kutokana na kwamba maudhui yake mara nyingi ni kuwahusia watu au kuwapa njia watu za kuwatoa katika ufukara kuwaingiza katika utajiri. Kifupi, mara nyingi huwa anazungumzia habari za utajiri. Jambo hili nimesema kidogo nimkumbushe shekhe kwamba ufukara unatambulika ndani ya Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja ufukara, umaskini ndani ya Qur'an kwa sababu ya kwamba ni miongoni mwa hali ambazo wanaishi nazo watu duniani tokea enzi, sio leo wala jana wala juzi. Ufukara upo tokea walipoumbwa wanadamu wa mwanzo. Kwa hiyo shekhe wetu, kuzungumzia ufukara ni jambo la haki, lakini isiwe kila wakati unawahofisha watu ufukara au kila wakati unawatamanisha watu utajiri, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotuumba, ametuumba kuhitajiana, na ili kuwe na matajiri lazima kuwe na maskini. Haiwezekani kabisa ulimwengu mzima watu wakawa ni matajiri, wala haiwezekani kwamba ulimwengu mzima watu wakawa ni mafukara, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an akiwa anawataka wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajaalia mali kuwapa sehemu ya mali hiyo Wale wasiojiweza au wale ambao hawana mali. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya ibada ya swala anawahimiza watu kutoa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa aqimu ssalata wa atu zakat, simamisheni swala, kadhalika mnatakiwa mtoe zaka. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha watu kutoa zaka? Kuna watu ambao hawana mali, kuna watu ambao hawana chakula, kuna watu ambao hawajiwezi. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha wenye uwezo waweze kutoa zaka. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, kwamba huu maskini ni miongoni mwa maisha ya wanadamu, ambayo maisha haya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyajalia tokea mwanzo alipowaumba wanadamu na mpaka mwisho wa ulimwengu. Maisha haya ya umaskini na kuwa tajiri hayawezi kuondoka. Kutofautiana kwa hali za kimaisha kwa wanadamu, jambo hili lipo toka asli ya kuumbwa kwa wanadamu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, ndugu yetu katika imani, ni kwamba mtu ambaye anatuhusia juu ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matarajio yetu ni kwamba yeye mwenyewe awe ni kigezo, ili na sisi tuone umuhimu wa kile ambacho anatuelimisha. Sasa shekhe, kidogo sijui tuseme ni mtihani au ni mapenzi tu umependa, lakini tunashangazwa kidogo na kuyaanika maisha yako kwenye mitandao, na hivi inaelekea ni kwa sababu ya kipato. Maana yake kama ungekuwa una kibanda cha nyasi, sidhani kama ungepiga picha mtandao. Kwa hiyo kuonyesha kitu ambacho ni mali yako ni sahihi, lakini je, kwa faida gani? Ni halali kuonyesha kile ambacho umekimiliki. Kama ni kwa njia ya ria, sisi hatuwezi kuhukumu, sisi tunaangalia vile unavyoonyesha. Lakini je, kwa faida gani ya waumini? Yaani waumini wafaidike nini unapoonyesha nyumba yako? Wajifunze nini? Kwa sababu sisi watu wa dawa tunatakiwa tueleze na kueneza mafunzo ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo ukitupigia picha wake zako kwenye mtandao wakiwa wamejistiri au hawakujistiri, si tuna faida gani yani inayopatikana kwa umma? Kwa kumalizia, shekhe wetu, nukta ya tatu ni kwamba hivi karibuni ulizungumzia yule kijana, na hata kama hukumlenga yeye, lakini umeweka picha yake. Mambo yale si mazuri. Sisi tunafanya kwa mlango wa dharura kuelimishana huku. Unaona maneno aliyoyatoa mtoto, umeshusha hadhi yako. Kwa hiyo ndugu yetu katika imani, jitahidi sana maisha yako yawe private, na ukija mtandaoni situtamani yale mawaidha ambayo ulikuwa unayatoa siku za nyuma. Leo ukija watuambia fanya hivi utatoka kwenye ufukara, mara na mke Mwarabu. Sasa si itatusaidia nini wewe kuwa na mke Mwarabu? Ndugu yetu, kama nimekukwaza naomba unisamehe, lakini hizo kwangu mimi ni nasaha na natumai umezipokea. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله.
والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.